Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufika maeneo haya. Pili ni kushukuru Mwenyezi kwa kuona bango langu. Kwa jina naitwa Mr. Martin Kipenya. Nilikuwa mdhabuni kata ya Uyole na kata ya Nsalaga. Nilianza kata ya Uyole mwaka 2021 tarehe 1 mwezi wa 4. Baada ya kuonekana kazi ninayoifanya iko vizuri, kata ya Nsalaga walinitafuta na kuniomba nichukue zabuni. Kabla sijaingia nao mkataba, nikawaambia huu mkataba nilioanza nao kata ya Uyole.
Twende kwenye tatizo. Nataka watu waongee kwa sababu sheria inatutaka tumalize saa 12.
Asante sana
Ndio maana naomba viongozi wa dini kama wanaweza kusaidia kusimamisha muda, najua ili wakiangalia masaa yawe bado.
Mheshimiwa Mwenezi. Kata ya Uyole nilihudumu miezi 8. Nilitoka hizo kesi nikiwa gerezani. Alikuja hakimu mfawizi, nikamueleza, nilinyosha kidole kumueleza kero yangu. Akasema swala lako wewe nilipata taarifa, na bahati nzuri jaji mkuu alinipigia simu akanipa maelekezo, nilichukua hatua. Nikamwambia sasa mimi niliyoko gerezani ambaye nimefungwa kwa kuonewa na nina familia ambayo inanitegemea, nanufaika nini na kukaa gerezani? Akasema hakuna suluhisho nje na ukata rufaa. Kweli nilikata rufaa mheshimiwa, tarehe 23 mwezi wa 7 nikaa natoka, wakati nilifungwa tarehe 24 mwezi wa pili. Nilikaa siku 150. Nilipokuwa natoka nikapewa hati ya summons kwamba ile kesi ambayo nilifunga kwa wizi imegeuzwa kuwa madai. Lakini walifanya hivyo. Wakati wanafanyia hivyo nilikuwa ni mwenyekiti nilikuwa nimekaimu wa mtaa wa Sanga kata ya Uyole, ambapo aliyekuwa mwenyekiti alikuwa amefariki. Kwa hiyo kulikuwa kuna fikisu nyingi zilifanyika. Katika mazingira hayo, hivi ninavyoongea, bahati mbaya nilikuwa sipo. Nilikuwa na matatizo yangu ya kiafya. Jana ilikuwa nilipoti mahakamani kwa kesi hiyo kwa ajili ya kwanza kusikilizwa. Mimi katika kipindi ambacho tulikuwa tumeingia mahakamani mwezi wa mwaka 2022, hakimu alisema hii kesi mbona huyu naye ana haki na nyinyi mna haki, nendeni mkakae mkubaliane, halafu mlete makubaliano tufute kesi. Halmashauri tulipokwenda kukaa, wao hawakuwa na utayari kutambua mtaji niliotumia. Wao wakataka nilipe milioni 11, 12 ambayo ilikuwa inasoma kwenye posi baada ya mtaji wangu kuisha. Mimi nikasema kwa kuwa pesa sina na nimetoka gerezani, sina vyanzo vya fedha, basi naombeni nipeni muda niendelee kulipa hela yenu ambayo ilikuwa kama shilingi milioni 2, ili mimi hii hela ambayo itakiwa niwalipe na niombee nisihangaike kuitafuta. Wao hawakuwa na utayari, wakataka nilipe pesa zote. Jambo hili mheshimiwa limesumbua mpaka sasa. Hela yangu ya mtaji imepotea. Watoto ninao, watoto wanasoma kuanzia primary mpaka chuo kikuu. Hivi ninavyoongea naishi nao kwa kuhangaika, wakati huo pesa ambayo niliitafuta kama mtaji wangu imepotelea kwenye matakataka. Na nilipokuwa najaribu kumueleza mkurugenzi, mkurugenzi yeye hatambui kwamba mimi nilikuwa natoa huduma ambayo mimi sina watu. Kwa sababu swala la usafi katika jiji la Mbeya imekuwa ni kero. Hivi tunazungumza kila mtaa mwenyezi ukipita takataka zimejaa, na wananchi sehemu ya kwenda kutolea malalamiko hamna. Na kuna wakati mkuu wa wilaya alituhitaji wazabuni pamoja na watendaji pamoja na mkurugenzi, akasema nataka jiji la Mbeya ling'ae liwe kama Arusha na Moshi. Mimi nilisimama, nilitoa mchango. Nikamwambia mheshimiwa, ukitaka utaratibu.
Sasa nataka tufupishe.
Asante.
Na naomba jambo moja.
Ndio.
Wewe kwenye maelezo yako yote umeonyesha unakubaliana na hakimu jambo mlimalize kati ya halmashauri na wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe ukaonyesha uko tayari kuwapa ile milioni 2 ili ile nyingine ambayo inasomeka iweze kufuta deni lako.
Ndio. Ndio.
Si ndio hivyo?
Kwa sababu ile ilikuwa ni asilimia yangu ambayo walikuwa wanataka niilipe kwao, alafu niiandikie tena kuiomba, ili hali walikuwa wameshaondoa mkataba ambao nilikuwa nafanya zabuni.
Haya, mkurugenzi wake yuko wapi? Wewe ndio mkurugenzi wa Mbeya? Haya, hii kesi ushaikutana nayo?
Mheshimiwa akiwa na kipindi anachoongelea cha kufungwa na kipindi anachoongelea kwamba walikaa na mkurugenzi, alikuwa ni mkurugenzi aliyepita.
Haya, tufanye hivi. Mzee, mimi kupoteza muda sijui. Wewe njoo huku, huyu namfahamu. Huyu hata ngumi nitampiga.
Asante.
Kwa namfahamu, na wewe nenda kakaeni mtafute suluhu.
Sawa mkuu.
Na mtoe kesi mahakamani.
Nimekuelewa mkuu.
Ni mambo mengine haya.